Nikwambiaje kuhusu nguo? Nilikwambiaje kuhusu nguo nakuuliza? Nikiongea naomba unijibu. Nikwambiaje kuhusu nguo? Hela nakulipa ya nini? Alafu nikiongea naomba unijibu. Hela nakulipa ya nini? Eh? Hela nakulipa ya nini? Yaani mimi sasa hivi nataka kutoka, alafu kumbe nguo chafu. Nakulipa hela ya nini wewe? Eh? Na alafu nikiwa naongea naomba unyamaze. Nakulipa hela ya nini? Nikusamea kitu gani? Alafu usikute ndo mchawi wangu unaniharibia mambo yangu. Kwa ndo maana kila kutafuta riziki sipati. Kwa nini hujanifulia nguo? Nikiongea naomba unyamaze. Kwa nini hujanifulia nguo? Wewe, mbona unanipanda kichwani eh? Unanizoea si ndio? Kosa ngapi hili? Afu nitakuwa, yaani wewe inuka, inuka. Mshenzi wewe.
Subira kwenye mapenzi, majabali yawaliza, na ukutwa na majozi, washindwe kujieleza.
Ah, bwana shemeji. Ah, shemeji yangu. Bwana shemeji, habari zako kwanza? Habari yako shemeji yangu?
Mimi sina. Sina waulize nyie mmeitia nini hapa?
Shemeji bwana, kitu kichonileta hapa kwamba shemeji yako kweli nguo ninazo, ila dadako ili dela unajua lishakuwa na wiki hapa mwilini, na sisi Mungu akisaidia kesho tunataka tuondoke Matombo, da tunawaachia nyinyi. Sasa dadako je, nikiondoka naye Matombo nguo hii nataka nguo zake, mradi tukiondoka Matombo apate kubadilisha. Shemeji, kitu sichokijua, Kobelo ni mtu ambaye anapenda kweli kweli, na nikipenda sijawahi kuchezea mtoto wa mtu. Nimcheze mtoto wa mtu mimi nitakuwa chizi. Shemeji yangu, naomba unisaidie, nipe nguo niondoke naye mchumba wangu. Njoo mama watoto wangu.
Tegereka. Sawa. Unajua umepakwacha pakwacha maneno yako, ninakusikiliza tu. Umeongea yani hata point sijaisikia hata moja. Ifi wewe kwantu wewe. Paka nitoka pande kengosha wake wewe. Walibo chake wewe. Eh?
Hebu shemeji tulia. Hivi kwa nini nyinyi Wasukuma sio waelewa? Kwa nini Wasukuma? Oya wewe kama utanipiga fimbo nipige mpaka niue. Nimekuambia nataka nguo za mke wangu. Wewe kila kitu sio muelewa. Wewe umesoma shule wapi? Na kama sio shule ya mjengo, umesomea chini ya mwembe gani? Togwa mwembe, bibo mwembe, mkuyu. Wewe mimi nataka nguo za mke wangu zote unanikatazia. Shemeji wewe chizi au akili huna wewe?
Ah, wanje kuni ndokangu.
Oya pande.
Ole ndoko nene. Unaanza kunidharau mimi? Yaani mimi nikukabidhi mke alafu anze kunidharau. Kwantu unaniletea wanaume gani wewe? Eh? Yaani umeshindwa kutafuta mwanaume mzuri mpaka unaenda kuleta ni mtu ambalo alieleweki.
Kaki shemeji tu
Yaani anakuja mimi kwa niforce kwenye nyumba yangu mimi. Kwantu na leo nakuboji swali le moto. Nataka nikuulize swali moja tu nisikilize, sawa? Kipindi mnaenda haja kufanya kitu kibaya huyu. Ucharara naye huyu.
Sasa tayari nimelala naye kabisa.
Ah, leo nimeamini.
Yani kama ni kunifua nguo kwantu umenifua ndugu yangu. Eh? Yani kama ni kuniaipisha tayari sawa nimekukabidhi.
Sasa
Na kama angekuwa hajafanya kitendo chochote wewe kwantu mimi nisingekubali akakupeleka. Hivi angalia sasa hivi anapokuja kunisalilisha sasa hivi kwa watu. Eh? Hivi mimi jamii itanichukulieje hapa?
ngoja nikwambie kitu kimoja shemeji. Swali lako halina macho wala miguu. Sasa wewe siku ile umenisusia Kobelo huyo wako. Wewe kafanya unachokijua wewe. Siku ile ile ulivyonipa nimeenda kubutua, nimedabo. Umeona eh? Yaani kama vikoba siku nimelipa marejesho mawili. Nikapiga ngumi zangu mbili, mtoto hoi. Sasa wewe unataka mimi siku ile wewe bwana. Wewe unajua mimi unasogoje? Uzuri nilimpigia hadi cha mgando.
Wewe. Sasa nisikilize.
Unampiga kiuno cha shemeji yako.
Ngoja nije.
Kaka huyu anajiona akina. Hebu ngoja unyonge zambi. Oye. Huyu kaka anajichukulia kina nani? Mimi kama kanisusia mali si ya kwangu. Huyu kakako chizi ama kitu gani?
Hivi ananichukuliaje au mpaka nionyeshe kidali? Oya, sasa hivi akija kiubaya aje na panga, mimi nakufa naye. Sawa? Yaani siogopi dudu, siogopi mende. Na huyu nipo naye na natamba naye.
Wewe.
Oh, shemeji.
Nisikilize kwa umakini wewe. Sawa?
Shemeji.
Sogea basi hapa, sasa unaelekea wapi?
Nipo shemeji yangu.
Nisikilize kwa umakini. Dada yangu shamvuruka. Kama ni macharuba tayari umesha yavuruga, unataka kupanda mpunga, si ndio? Sasa ni hivi. Ili hapa benki lake. Endeni mkafanye maisha yenu.
Nashukuru.
Kwandu mimi hapa ninachohitaji labda wachomba tu ba mami koiza kule mami koyela. Maswala mengine sitaki. Sitaki mtoko wangu mnyanyase. Naliomba na bebe. Hapo kashinto mama salongo no yangu.
Tondoke mchumbangu hapa shakuwa vita. Basi shemeji, tunataka baraka zako za kama mzazi. Ujue wewe ni mama tu. Haya mama yetu tunaondoka. Tuondoke, tuondoke. Unachoangalia kitu gani bwana? Tuondoke. Shemeji, aya ya kuolewa tarudi nyumbani kutembe. Aya ya kuolewa tarudi nyumbani kutembe.
Bwana Kobelo, sisi tukutakie safari njema kuendako, mkatengeneze familia vizuri, kwa sababu kesho kesho kutwa unaweza ukaitwa baba wa familia. Shemu, karibu kwetu maskani.
Kweli.
Kwa usijali kabisa, muda wote karibia. Pia Kobelo, sasa hapo unaenda kwa baba wa familia.
Ndugu yangu. Kweli.
Vile vitu ambavyo ulikuwa unaviongea ongea vile, yani usichetuke sana. Punguza, sasa hivi ni baba wa familia.
Ina maana unachokiongelea hapo mimi nisiwe naongea ongea ama vipi?
Yaani usiwe na zile tantalila kibao. Unaona? Shemu, chukulia hivyo hivyo mwenzio.
Shemeji, labda mimi niwaambie ni kitu kimoja. Mimi nashukuru sana maana mmetuhifadhi ndani ya nyumba yenu. Ninashukuru sana sana sana, na Mungu awazidishie.
Mpenzi wangu. Basi ndugu zangu, mimi naweza nikasema nashukuru sana kwa sababu nyinyi jinsi nilivyowaona mwanzo nilivyokuwa nawachukulia na jinsi roho zenu zilivyo, vitu viwili tofauti. Nyinyi mna sura mbaya, mna roho mbaya, mnavuta mibange, umeona?
Bwana Kobelo. Yeah.
Lakini ndugu zangu mmenihifadhi. Karibu ni Matombo. Matombo ndugu zangu tunajihusisha sana na vilimo. Kuna kule kila aina ya zao linakubali. Mafenesi, magimbi, ting'oo, kulika, ting'oo ndizi. Lakini pia kuna mkembe, ugali wa Mungu tuita mkembe kule. Pia kulima mahindi, ubwabwa, mpunga. Mungu inaongoza ndugu zangu. Karibuni sana siku moja tu. Oya Kobelo, tunakuja. Huyu mtamkuta huyu tushalima shamba kubwa kabisa bara. Huu mwili ndugu yangu kiuleta mjini huu. Huu haupigi kazi kwa sababu mnakuwa matozi au mnaendekeza mibange. Huu ungeuwekeza kwenye kilimo. Haki ya baba. Nyinyi mngekuwa sasa hivi mnaeka 8 8 9 9 kwa sababu wanaume kabisa mashupavu. Ambe hivyo mke wangu. Kumbe hujafika Matombo. Hivyo.
Bwana Kobelo, mimi nakazia ndugu yangu.
Ndio.
Kikubwa tu ukaishi salama na shemeji yetu.
Peace.
Ya, mrespect sana yani.
Au peace yangu.
Ya, na kingine sisi hatuna baya na wewe ndugu yetu.
Nashukuru sana ndugu zangu.
Ya, one love sana, kaishi salama ndugu yetu.
Kuda dadeki.
Ya.
Ndugu yangu Zungu. Kia Mungu takumbuka nyie. Metombali.
Basi. Ya, sio bana.
Meme!
Kobelo, wewe mtu mzima bana.
Meme, nimetoka tunacho kwa mafina.
Basi usilie bana.
Mimi kama nilibiwa.
Usilie.
Hivi kana na mkosi.
Haina shida Kobelo, haina shida. Usilie ndugu yetu. Unajua
Hivi kama sanyi.
Mume wangu nyamaza.
hivi vitu vya kawaida sana. Shemeji ukamtunze kichaa wetu.
Shemu.
Yeah.
Usijali.
Sawa shemeji, mbaki salama.
Shemu, hapa kuna akiba unaweza ukapitia sambusa hapo mbele.
Hii mkango ndugu yangu.
Sasa pale kuna daraja limezibwa. Kwa hiyo mkifika pale kuna kona mtapiga hivi. Mkifika pale mtafika pale lami. Kwa hiyo mtasubiri usafiri, mtaondoka safari salama.
Mimi nashukuru ndugu zangu, nitawakumbuka sana.
Sawa.
Mke wangu ile nauli yetu ambaye ipo wewe umeweka vizuri. Umeweka wapi? Kwa maziwa kwa manyonyo. Humo kwenye hii funga ya mjini hapa. Utanikuta kaka kesho nikuta mimi.
Shemu, napenda lafuzi yako. Ngenge ngenge ngenge.
Basi shemeji, mbaki salama.
Oya.
Bwana Kobelo, da dua sana mwanetu.
Oya ndugu yangu. Makoti. Oya ndugu yangu basi. Mwanangu mtamani. Mkongo.
Basi nyamaza na wewe, mbona unalia sasa?
Oya.
Mimi hata nikiwa matombo nitawakumbuka tu wanangu. Mimi hapa dada nimefika na mkosi leo naondoka na piskali.
Jamani, nyamaza kwanza, mbona unalia?
Oi, mkangu wamenitambalia uji witu. Mimi nilikuwa nataka kufikia sina. Lakini wanaondoka matombo nauli wametugaia na buku la sambusa ili hapo. Aka Mungu. Oya, nyi wanangu nipo na nyinyi na natamba na nyie. Muda wote mje matombo.
Kuna mashabiki ambao wanapenda kuwasiliana na sisi moja kwa moja. Nitataja namba ya simu kwa yeyote anahitaji kuwasiliana na sisi kwa maoni, kwa chochote kile. Namba yangu ya simu ni 0674 85 56 54. Namba yangu ya simu ni 06 74 85 56 54. 06 74 85 56 54. Namba hiyo hapo. Kama una ushauri, una chochote ambacho unahisi kinanihusu, tunaweza tukazungumza. Nawapenda sana, nawajali sana. Hello mashabiki, hello Tanzania, hello East Africa, hello Africa nzima kwa ujumla. Mashabiki zetu, wadau wa kazi zetu, habari zenu. Naitwa Maya Creator, content creator, director. Na furaha kubwa, furaha niliyokuwa nayo, tumemaliza salama project yetu hii ya Made with Love. Tukutane katika project nyingine ambayo sio muda mrefu inakuja. Tujiandae kupokea kazi nzuri. Nashukuru sana ambao tumeanza na nyinyi mwanzo wa episode ya kwanza mpaka episode hii ya mwisho ambayo ni final. Nashukuru sana, sina cha kuwalipa zaidi ya kuwapenda. Mmepoteza muda wenu, mmetumia time yenu ya kutosha kuacha kazi zenu. Sometimes mtu unapika afu unaona kazi imetoka, unaacha kupika, unatazama. Na kwa wale ambao bado mjasubscribe, msisahau kusubscribe ili muwe wa kwanza kupata notification zetu zote. Tunawapenda sana mashabiki, nawapenda sana. Bila ninyi hakuna Maya, bila ninyi hakuna sisi. Kazi yetu sisi kuzalisha kazi, tuzilete kwenu mzipokee. Tunashukuru sana, na najua wengi mlikuwa mnapenda iendelee, ila kulingana na wingi wa kazi tulizokuwa nazo tumeamua tuishie hapa. Ilikuwa ni short story yeah. Mimi mwenyewe binafsi nimependa iendelee mpaka 100, ila kuna kazi ambayo tunataka tuiachie next week. So msisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Director Maya Creator on this one. Tukutane kwenye project nyingine. Kuna mashabiki ambao wanapenda kuwasiliana na sisi moja kwa moja. Nitataja namba ya simu kwa yeyote anahitaji kuwasiliana na sisi kwa maoni, kwa chochote kile. Namba yangu ya simu ni 0674 85 56 54. Namba yangu ya simu ni 06 74 85 56 54. 06 74 85 56 54. Namba hiyo hapo. Kama una ushauri, una chochote ambacho unahisi kinanihusu, tunaweza tukazungumza. Nawapenda sana, nawajali sana, na ndio maana nimehitaji hiyo namba kwa lengo la kuwa karibu na mashabiki zangu, kupata comments na kadhalika. Nawapenda sana. Kuisha series hii ndio mwanzo wa series nyingine. Na nawapenda. Msisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Director Maya Creator on this one.